Mwenyekiti na nafikiri katibu wangu alikuwa ni Catherine. Nikamwambia tengenezeni account. Mimi nikatengeneza network hiyo sasa katika nchi zote za nje. Nikaongea na watu wa Australia, nikaongea na watu wa Uingereza, nikamwambia jamani, kuna hitaji kule nyumbani. Chama kina hali mbaya, hali ni mbaya. Tunaomba tuanzishe vuguvugu. Ndio nikaliita Join the Chain kwamba jamani, your small change can make a big difference. Hatuhitaji mtu mmoja atupe milioni 100, ila tunahitaji watu 100,000 watupe 1,000 moja, tuwe na milioni 100. Na hao watu hawatakuwa wanakwazwa na uchangiaji. Hawatakuwa wanakwazwa na uchangiaji. Kwa hiyo ikawa inatakiwa capital seed kwa ajili ya kununua baadhi ya vitu huku, sijui ni kompyuta, sijui ni kitu gani, kitu gani. Na kipindi hiyo magari yameharibika ya chama. Magari ya chama yameharibika, katibu mkuu alikuwa anaishi katika mazingira magumu sana. Magari ya chama yameharibika. Mimi nikaanza kufanya logistic na organization nikiwa nje na garage za huku Tanzania, watengeneze hao magari. Then I put my chest on. Alafu tutawalipa tutakapokuwa tuna collect. Na nikasema magari nchi nzima ya M4C yatengenezwe. Nikapata mpaka garage ambazo tayari walikuwa wanatengeneza magari. Nikawa mimi naweka sema tengenezeni hao magari. Put that bill on me. Lakini Join the Chain kuhakikisha kwamba italipa. Zikaanza hizo logistics na tukapata magari yote nchi nzima yatengenezwe. Tukaanza kufanya mobilization. Tukatafuta hela ikapatikana 20 million nafikiri ya kama seed fund, ikaja Tanzania huku. Ikaja Tanzania huku. Imekuja Tanzania, setup ikaanza. Mimi nikaset ile vision ya Join the Chain kwamba it's a digital campaign. Tukaanza kutengeneza mpaka mifumo ya namna gani tutakuwa tuna raise fund kwa watu wa nje. Nikasema target yetu nje tupate watu 30,000 ama 50,000. Tuwaingize, wa subscribe. Tuwe tunachukua dola 20 20 kwenye kila credit card yao. Na nikamwambia katibu mkuu, kama unaweza njoo Canada ama kufungua kampuni hapa is easy. Mimi na kampuni hapa, kama mnaweza, naweza nikaipa Chadema partnership ama kampuni ya Chadema. Alafu hawa watu wa nje huku waweze kuweka credit card zao zio zinachukuliwa dola 20 20 automatically. Anataka dola 200 atasaini pale. Nikasema lakini ikiwa nje ya nchi, alafu ile gateway ikawa labda iko Nigeria, huku Western huku wakiona gateway transaction inapitia Nigeria kunakuwa kuna shida. Tukatengeneza plan ya kuraise, tukasema tupate diaspora 20,000 watupe dola 50 50 kila mwezi. Tatu, hiyo ingekuwa ni karibu dola milioni 1. Ukichukua 20,000 ukaweka 50 inakuwa ni dola 200,000, ni dola milioni 1. Nikasema tukipata diaspora 20,000 wakatupa $50 kila mwezi ni dola milioni 1. Dola milioni 1 ni milioni 250 sasa hivi kwa Tanzania. Lakini ukipata diaspora 10,000 wakatoa dola 50 50, 10,000 ni dola karibu 500,000. You are talking about 1 3 billion. Nikasema haya mambo yanawezekana, lakini yanahitaji energy, strategy na perseverance na kufanyika. Lakini watu walikuwa wanataka kadi nje. Mimi nikatengeneza mechanism mpaka ya kuwa una supply kadi hizi hadi hizi kadi ngumu hizi. Nikaweka station moja, nikasema itakuwa Florida kwa watu wa Marekani, na nyingine tutaweka katikati Europe kama ni Ubelgiji kwa watu wa Europe, kwamba kadi moja ukimuuzia mtu wa nje kwa dola 100, ukauzia watu, ukafanya hiyo kazi kwa miaka mitatu mitano, ukauza kadi 50,000 kwa dola 100, you are talking about $5 million. $5 million, karibu bilioni 15 wa Tanzania. So mimi nikawa na vision hiyo. Tukaanza kusema kwamba lakini nyumbani tutafute watu milioni 1 ambao watasubscribe. Kuja kuchukua utawala ulikuwa ni jambo hatari kabisa. Na kwa sababu nafikiri anahitaji confidence ya kuongea, kwa sababu anaenda kuongea uongo. Join the Chain kwanza, genesis yake ni nini? Join the Chain mimi nilianzisha nilipovuliwa ubunge. Na Join the Chain nilianzisha kwa sababu mimi niligombania ubunge mara kwanza mwaka 2005 nikiwa na miaka kama 28. Kwa wakati naanzisha Join, nilipata taabu sana kwenye kugombania ubunge. Kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa na beliefs kwa young boys those days. Hakuna mtu alikuwa na belief kwa vijana.
Kwa nilifanya kazi ya kampeni kwa nguvu sana nikiwa na chama cha TLP. Nilikuwa nabandika picha usiku na mke wangu. Nilikuwa natangaza saa nyingine matangazo ya mkutano wangu mwenyewe, naingia kwenye gari, nainama hivi kwenye taxi, nabadilisha sauti, naweka megaphone nje, nabadilisha sauti, na marehemu Mawazo alikuwa ananisaidia kazi hiyo. Usiku nakwenda nabandika picha mwenyewe na mke wangu saa 8 usiku anachanganya ngano, ananipa stuli, nabandika picha. Kwa sababu budget wakati mwingine zilikuwa hazitoshi kusambaza pesa kila mahali. Kwa vile ambavyo mnaweza mkafanya nyie, mnafanya nyie. Baada ya kushinda ubunge, nikawa nafikiria nasaidiaje, nikawa nafikiria kama mbunge. Nikafanya kazi ya harakati kubwa sana nchi 2010 mpaka 12. Na nika inspire vijana wengi sana. Nikaanzisha kitu kinaitwa Join the Chain. Join the Chain maana yake ni kwamba majimbo yote ambayo ni yako jirani, kwa mfano Kilimanjaro, kwa mfano mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Arusha, wale vijana ambao wanaonesha interest za kuwa wabunge wakutane kwenye pools moja, alafu wanakuwa wanaunganisha mnyororo. Kwa mfano mimi Lyenda ni mgombea ubunge wa Mwanga, lakini Lyenda hawezi kufanya operation pale kwa mwezi. Akitaka kufanya operation jimbo lote kwa yeye mwenyewe itamhitaji mwezi mzima, na hiyo pesa atakuwa nayo. Lakini Lyenda akachukua na wagombea wengine ubunge watatu watatu katika mkoa wa Kilimanjaro, ukuta kila jimbo la watiania wawili, maana kama ni majimbo 9 unakuwa na watiania 18. Wakichanga shilingi 300,000 tatu, milioni 5 400,000, wakisema sasa tunavamia jimbo la Lyenda, alafu wanagawana kata, kujenga mtandao wa chama, kujenga matawi, wanaweza wakamaliza jimbo moja kwa siku moja. Ndivyo genesis ya Join the Chain ilikuwa hiyo. Niliita vijana nyumbani kwangu, akina Kilewa walikuja, tukafanya party, tukachoma nyama, na nikawaambia mhitaji pesa kwa wabunge, hamhitaji, mnahitaji determination, courage na faith kwa wabunge. Na tukaanza.